Waislamu ndio wanaanza, basi nataka nimpe chombo ili aanze saa aya. Kwanza nimpe dakika 2 aongee. Baada ya kuongea bila nataka kuongea, kutoka hapo anaendelea. Aya, dakika 20. Mada dakika 20. Kwa hivyo nakupa dakika 22. Karibu.
Nashukuru sana Mwalimu Tonando, sijui ni Ronaldo ama ni Tonando, zote ni zake. Hata akiitwa Ronaldo hakuna shida. Nadhani ibada ya sala inaendelea kule, bado hawajakamilisha huku ili waweze wengine kuja. Nasikia kuna wengine walikuja jana masaa ya leti kama wakaniambia, oh, mbona haukuja kwa mkutano? Mimi niliona manyunyu aingia mitini, ndivyo ilivyo. Lakini kabla hali ya anga ibadilike leo, natumai kitakuwa kimeeleweka. Na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ishukie manabii wote wa Mwenyezi Mungu waliotoka kwake Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutupatia amani katika kikao hiki mpaka mwisho wake. Na sasa naingia katika mada hii. Ni mada pana sana, kama ulivyomsikia Dasha mwenyewe anashindwa, sijui aiweke vipi, kwa sababu ya upana wa mada yenyewe, kwa sababu mada ni kati ya Yesu na Muhammadi, nani mwenye faida kwa dunia na nani mwenye ama ni nani ambaye ameletwa kwa ajili ya dunia mzima. So inaingia pande nyingi. Kwanza kwa faida, sisi hatujaona mtume mwenye hasara. Hasara yeye ndiye anakuja kutuletea hasara zake na mitume wake wenye hasara, lakini sisi twajua kwamba Yesu anayo faida na Muhammad anayo faida, ila kila mmoja ako na faida kwa kiwango fulani cha watu wake fulani. Hivyo ndivyo ilivyo. Yesu hana faida kwa dunia mzima, ako na faida kwa kina nani? Msomaji, twende pale katika sura ya 43:59.
Mwalimu, 43 59
Ndio hapo vitabu nyingi wewe jinafasi tu.
kabisa.
Hao walienda kuokota zingine mpaka huko Tanzania zimejaa hapo. Walikuwa wameenda kuonana ati na mzee, anambia wewe mzee nakutaka sana. Sasa umerudi kwa vijana. Teremka chini.
Inasema 43 59, hakuwa Nabii Isa
59. Ndio. Hakuwa Bwana Yesu
ila ni mja tuliyemneemesha
isipokuwa ni mja ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha
na tukamfanya mithali nzuri kwa wana wa Israeli.
na akafanywa mithali nzuri, yani akawa ni kiigizo kizuri, lakini sio kwa dunia nzima. Akawa yeye Yesu ni kiigizo kizuri, lakini kwa wana wa Israeli ni kiigizo kizuri kwa wana wa Israeli, sio kwa dunia nzima.
Wa Israeli.
Hiyo ieleweke. Na hatujasema kwamba sisi hatusemi kwamba kunaye ambaye hafai kutegemewa, lakini yule anategemewa na watu wake. Hata yeye mwenyewe anakiri kwamba yeye ni kiigizo kizuri na ni mtume kwa kina nani? 61:6 Qur'ani, 61:6.
1 2.
Wameanza kuharibu mic. 61:6.
61:6. Inasema hivi
Na vile namuona Dasha la kukaribia utamsilimisha tu.
sahi sahi.
Anajua asubuhi tumesilimisha wawili, asubiri kwa video jioni. Asubuhi baada ya yule mkutano tumefuatwa wawili wameingia kwa dini. Endeleeni kuweka mikutano hii, inakuwa ni faida kwetu sana. Wawili tumepigisha shahada, utawaona kwa video leo. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio na wakumbushe
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
aliposema Nabii Yesu mwana wa Mariamu,
kuwaambia Mayahudi,
sio kuambia dunia nzima. Yesu utamsikia akiambia dunia nzima, anawaambia nini? Kuambia Mayahudi,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Mimi nina faida kwenu nyinyi wana wa Israeli. Maana alitumwa kwa wana wa Israeli. Alitumwa kwa sababu gani? Kwa wana wa Israeli alitumwa kwa sababu gani? Maana hajatumwa kwa dunia nzima. Kwanza Matendo ya Mitume 2:22.
Matendo ya Mitume 2:22.
Ndiyo. Aha.
Inasema hivi, Matendo ni ya Mitume 2.
Ndiyo. Yesu ukimng'ang'anizia labda uvae kilemba, na mimi huwaambia mara nyingi. Unajua mimi nilikuwa Mkorino. Miaka mingi tu nimekuwa Mkristo na ndio siwezi rudi mimi. Mimi sio yule wa kuingia kutoka kuingia kutoka kama jamaa fulani hapa. Nikishaingia nishakita mizizi. Teremka chini.
Inasema,
Ndio.
enyi waume wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti,
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
mtu. Hizi maiki zina matatizo.
Inasema
Maiki na muda wangu unakamata tornado. Hizi maiki zina matatizo kweli. Kwa hivyo nikumbushe next time tukija mkutano wa Dasha tunabeba maiki zile za kutoka kule ng'ambo, zile nzuri.
sawa, ajabu.
Teremka chini.
Enyi wana wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti,
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
mtu aliye tena alikuwa ni mtu, hana cheo zaidi ya binadamu. Yesu alikuwa ni binadamu, alikuwa mtu mia kwa mia, ale moto hata kama mtu wa kendo kingine ki alikuwa mtu. Ronaldo ananiangalia kisikia ni lugha ya pili ya taifa. Teremka chini.
Inasema aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Ndio aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara,
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
ambayo hiyo miujiza sio kwamba ni Yesu alifanya. Yesu hajawahi kufanya muujiza hata mmoja, wala hakuna mtume alifanya muujiza wowote. Mungu ndiye alifanya miujiza kwa kupitia mkono wake, sio Yesu. Kwa hivyo tunamwona Yesu anabaki pale kwa Waisraeli, kwa Waisraeli, na kama ni faida yake ni faida kwa Waisraeli. Tuko pamoja?
Kabisa.
Na hata ukirudi katika utabiri wake, anatabiriwa ni faida kwa kina nani? 5:2 Mika.
Mika 5:2 inasema hivi, Mika 5 mstari wake wa pili.
Ndio. Aha. Mika 5:2, alafu mlete ile chai yenu ya nini? Ya maharagwe. Sababu mnakunywa chai ya maharagwe, hawawekagi majani chai yao ni ya soya. Soya kwani ni nini? Soya ile ti bocho. Ongea ya mara chai ya bocho. Teremka chini.
Mika 5:2.
Mika 5:2.
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala. Atakuwa ni faida ama atakuwa the governor of Israelites. Hatakuwa gavana, hatakuwa rais ama hatakuwa mfalme akiongoze dunia mzima. Atakuwa mtawala kwa wana Wa Israeli. Lakini ile kazi, utenda wake, kazi wake ama ukuu wake utakuwa mpaka misho ya dunia. Ukisoma ile pale hiyo sio ati nini, ile ukuu wake utakuwa mpaka miisho ya dunia, lakini yeye kwake nyumbani, samahani, utendaji kazi wake utakuwa katika Israeli. Na ndio unakuta Yesu mwenyewe hakuwahi hata kwenda kule Ukristo ulianza. Yesu mwenyewe hakufika Roma. Ama unafikiria Ukristo ulianza wapi? Umeanza Roma. Tutakuja kwa hizo mada siku zinazokuja, na hii yenu itaanza pale Marekani, si mnaelewa? Tutakuja katika siku zinazokuja. Teremka chini.
Naye atasimama na kulisha
Aha. Naye atasimama na
kundi lake kwa nguvu za Bwana,
kulisha kundi zake kwa nguvu za Bwana. Ehe.
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake,
Kwa enzi la jina la Bwana Mungu wake.
na watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia.
Ehe. Atakuwa ukuu usikusumbue. Kama hapa Kenya tuko na rais wetu ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yeye utendaji kazi wake ni hapa Kenya, lakini ukuu wake uko mpaka misho ya dunia. Unamuona akienda England anakaribishwa kule katika nyumba za kifahari, akienda Amerika anakaribishwa kule katika White House, kwa sababu ukuu wake ni mpaka miisho ya dunia, lakini utendaji kazi na amri zake hapa hapa anaziwacha hapa Kenya. Ndivyo ilivyo Yesu. Yesu ukuu wake ni katika dunia nzima, lakini utendaji kazi wake pale pale Marekani, pale pale wapi? Israeli, samahani. Karibu niseme Marekani, unajua ndipo hii dini ya hao imeanza na wazungu. Nabii wao hata hawamzungumzii. Kuna siku tutaweka baada ya mtume wao. Hapana vitabu nyingi, The Great Controversy wanazijua wenyewe, tutaziweka siku moja. Hakuna kuogopea, ni mada tutatengeneza hapa. Msomaji, tunazidi kwenda na kuangalia ikiwa utendaji kazi wa Yesu tumeambia utakuwa katika Israeli.
Mwalimu
Je, utabiri ule ulitimia ama haukutimia? Twende katika 2:6 kitabu cha Mathayo.
2.
Tasha nashangaa anapitia hoja zipi hizi? Anataka, kuna zile anataka nipitie, sipitii, nitapitia hizi mimi. Teremka chini.
Naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
ni mdogo kama katika majumba ya Yuda,
wewe sio mdogo kamwe katika majumba wa Yuda,
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
kwa kuwa kwako wewe Bethlehemu atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli.
ambaye atakuwa ni mchunga wa Israeli. Kwa hivyo Yesu, piga ua, toa, yani zungumza utakalozungumza, anabaki yeye ni mtume kwa Israeli. Kwa hivyo kama kuna faida yake itabaki wapi? Pale pale Israeli. Na ndio Yesu hata akajitenga na nyinyi akasema, mimi sikubali Waluhya, mimi sikubali Wakikuyu, mimi sikubali Wajaluo, mimi sikubali Waturkana, mimi nakubali kina nani? Twende Luka ngapi? Mathayo 1:21.
Mathayo
Mathayo 1:21.
1:21.
Ndio.
Naye anasema 21, naye atazaa mwana,
Naye Mariamu atazaa mwana,
naye utamwita jina lake Yesu,
na wewe utamuita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
maana Yesu haokoi watu wote, ataokoa watu wake. His people, ataokoa watu wake. Yesu ako na watu wake ambao wataokoa na dhambi zao, sio watu wote.
na dhambi zao.
Yesu maana ya kumpatia watu wote, utakuwa umeteleza na umepoteza maneno. Je, na huyu Muhammad vipi? Maana tushamzungumzia Yesu sana, lakini wengine wanashangaa, mbona hazungumzii Muhammad? Kwa nini anazungumzia Yesu? Wale ni mabrothers kwetu sisi, hatuna matatizo. Yesu na Muhammad hatuna shida kwao, wote tunawaamini na sisi tunanyenyekea sheria ya Mungu. Wewe ambaye hutaki kumwamini Muhammad, kama hutaki Muhammad awe mtume, hakuna mtu anakuuliza. Wewe kaa tu muite wa uongo, hiyo si shida yako. Yusufu yeye anajua Muhammad ni mtume wa nini, na anajua kwamba ako na faida kwa nani?
Wa ukweli wetu sote.
Kwetu sisi sote. Sio wewe kama hana faida kwako, Hakuna shida, sio lazima ushinde ukituambia hana faida, haitatusaidia maana sisi tutakufa ndani ya dini ya nani?
Ya Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Tena tunakufa na shahada, ashhadu Allah ilaha illa Allah wa anna Muhammad Rasulullah.
illallah Rasulullah.
Hapo piga huwa sitoki hapo. Muhammad mtume wangu ametumwa kwa Wakikuyu wapi? 7 Qurani 158 ametumwa mpaka kwa Wakikuyu. Atumiwo ananiangalia. Yesu ametumwa Othaya kwenyu.
7 758.
Nibakize. Teremka chini. 758.
Sio ukiona una njaa kidogo mbio mitini.
Ndio.
Sema,
Yaani wewe unafuata kulingana na tumbo. Sasa akienda Tanzania unasilimu, akirudi unarudi kanisani. Teremka chini.
sema, ewe Nabii Muhammad,
Ndio. Sema ewe Nabii Muhammadi, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ina maana Dasha akienda kidogo, akimaliza miezi 2 atakuta kanisa lilihama lote. Enyi watu,
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote.
enyi watu, Muhammad anasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi sote. Anakuwa na faida gani Muhammad? Unaona baruani yako wameendelea hapo
Iko haikosi, lazima iko.
8:24.
8:24,
Tafsiri hawakosi tafsiri za Qur'ani, wako na mingi. Nasikia kuna dakika 3, si ndio hiyo? 8:24 faida ya Muhammadi.
8:24.
Ukifuata Muhammad ndio hii faida yake. Teremka chini.
Inasema hivi 8:24, kitabu cha Qur'ani, tafsiri ya Barwa.
Ndio. Tafsiri ya mzee Barwani.
Nimefika mahali. Enyi mlioamini,
Hii wanapenda kusoma sana, lakini vile nimeisoma leo Barwani, sasa ataikataa. Utamsikia, hebu fungua Farisi uone hao waandishi wa Qur'ani kuja na kusubiri. Teremka chini.
enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
mwitikieni Mwenyezi Mungu
muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele,
Wa milele. So ukifuata Muhammad unapata uzima.
wa milele,
Kwa hivyo Muhammad faida yake anatupatia uzima, na usipomfuata Muhammad itakuwa vipi?
wa milele.
Ukimkataa Muhammad, sura Turad ama sura ya 13 11 13.
13, 11, 13 Qur'ani
Hiyo ni kama ni Hudi. Ni Hudi ama ni Rad?
ni Huda.
11 13.
Inasema 11, 10.
Ndio.
Ndio kwani wanasema kuwa
11 17.
11, 10. Basi je, mtu aliye na dalili wazi kutoka kwa Mola wake,
Ndio. Basi je, mtu aliye na dalili wazi itokaye kwa Mola wake,
naye ni Nabii Muhammad,
naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na anaifuata dalili hiyo,
na huyu Muhammad anafuata dalili hiyo,
shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani.
nayo ni Qur'ani, na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa
Na kabla ya Qur'ani kulikuwa na kitabu cha Musa,
kilichokuwa kiongozi,
ambacho kitabu cha Musa kilikuwa ni kiongozi na rehema,
nayo ni Taurati ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
ambayo ndio
Anaweza kuwa mwongo?
Muhammad anaweza kuwa mwongo, ndio
Hawezi kuwa mwongo. Basi hao walioongoka
wale ambao wameona kweli, waliookoka, walio katika njia ya sawasawa wanamwamini Muhammad.
wanamwamini yeye,
Kumbe ukimwamini Muhammad unakuwa katika njia ya sawasawa.
na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Wewe shauri yako, ukimkataa Muhammad katika makundi ya maadui,
basi moto ndio mahala pa miadi yao.
hiyo ndio hasara ya kumkataa Muhammad. Ukimkataa Muhammad unaenda motoni. Kwa sababu gani? Qur'ani 24 34 28, andiko la mwisho
34, 28.
28, ndio
Inasema hivi,
andiko la mwisho hilo,
inasema na hatukukutuma,
ndio. Na hatukukutuma Muhammadi, hatukukuleta Muhammadi isipokuwa Kwa watu wote.
hatukukuleta ila kwa watu wote
Kwa hivyo Muhammad hatuna matatizo na yeye, na Yesu pia hatuna matatizo na yeye, ni mtume, lakini kwa Waisraeli hatuji ile ni farasi, sijui ni mfupi kama farasi, ni mrefu sijui kama nani. Hiyo Tanzania huko. Salamu alaikum.
Haya, kwa hivyo naona mwalimu ameweza kufikisha ujumbe wa kwake, na pasi na kupoteza muda, ningependa nimpishe mwalimu awamu ya pili naye aweze kufikisha ujumbe. Karibu.
Kwanza kabla sijaanza nitoe salamu zangu kwa ndugu zangu katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao hawajaweza kupata bahati, maana kuwa Mkristo ni neema na bahati kubwa sana. Nitawasalimia kwa salamu ambazo wanatumia msikitini, sana sana zinatumika pwani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada ya leo inazungumzia mitume wawili wanaokubalika na imani mbili kubwa. Katika imani ya Kikristo piga ua, wanaamini ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima kwa ulimwengu mzima. Na umemsikiliza mwalimu wa Kiislamu akisema Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo yeye hamkatai, anamkubali ni nabii, lakini kwa wana wa Israeli. Alafu akamfanya Mtume Muhammad awe ni mtume kwa watu wote. Ndio nasikia ananiambia ati alitumwa mpaka Ulaya kwetu. Wewe sasa mimi kitu ambacho nimekigundua kwa huyu mwalimu wa Kiislamu, kitu ya kwanza, elimu yake imefika tu hapo kwa Qur'ani, hajaribu kuipanua. Yeye ana elimu finyu tu hapo kwa Qur'ani, lakini mimi nitachallenge yeye hapo hapo kwa Qur'ani, ndio nitatoa changamoto zangu, ili kama yeye kidume kweli apite humo. Mimi nitajaribu kwanza kwenye changamoto zenye ametoa, nitaomba kupita ndani, maana changamoto zake hakuna mahali amemkataa Yesu. Yeye changamoto ambaye ameweka ni kwa Israeli tu. Kwa hivyo mimi nikiondoa Yesu kwa Israeli nimpeleke kwa ulimwengu, nitakuwa nimemaliza changamoto yake, alafu niingie na mimi nimwekee vibano sasa. Haya, mimi kwanza ninakubaliana na yeye kwa kipengele fulani, maana Yesu ni Mwisraeli. Kwa hiyo angetumwa lazima angeanza Israeli, na kwa sababu kuna utabiri, naomba unisaidie kitabu cha Isaya, 49 mstari wa 6.
Inasema 49:6, naam, asema hivi,
Naam, naam, asema hivi
ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo
kwanza anaziinua kabila za Yakobo
na kuwarejeza watu wa Israeli
na kuwarudisha wana wa Israeli.
waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo,
Sasa hii ndio tu hajui. Kuna kitu kingine inaitwa zaidi ya hayo.
nitakutoa uwe nuru ya mataifa,
Ya uwe nuru ya mataifa.
upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Hata ya nini? Kwa hivyo utabiri wa kwanza Yesu anaanza nyumbani. Zaidi ya hayo anakuwa wokovu wa Mungu hata misho ya dunia. Kwanza mimi Yesu nimemtoa kwa Israeli na wokovu wake unaenda kwa ulimwengu mzima. Na kwa sababu Waislamu wanakubali, ingawa kuna andiko limetolewa mwisho, sijui kama Yusufu analiamini na ametoa yeye. Amesema ati kabla ya Qur'ani kulikuwa na Torati. Wakati wanatuambia kuna Injili tena Qur'ani.
Sasa tena nageuza tena nasema Torati, Korani. Sasa wewe Yusufu, maandiko mengine usitoe. Sasa wanakubali kuna kitabu kinaitwa Injili alipewa Yesu. Sasa kama Injili aliyopewa Yesu na kwa madai yake Yesu ametumwa kwa Waisraeli, basi Injili ni kitabu cha Waisraeli kwa madai yake. Sasa mimi naomba msomaji unisomee Mathayo 26 mstari wa 13. Inasemaje?
26:13.
Alafu kuna challenge moja Yusufu nitakuwekea leo kwenye Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba mahali Muhammad ametumwa kwa ulimwengu, hiyo utapata mpaka kiama, utawahi pata hiyo kwa ulimwengu, utapata hiyo. Kama utapata leo nitakuona kidume kweli. Soma hiyo.
Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii
Kila mahali kutakapohubiriwa injili hii,
katika ulimwengu wote, katika ulimwengu wote,
hata katika nini? Kumbe injili ya Yesu inahubiriwa wapi?
ulimwenguni mote.
Sasa itakuwaje Yesu kwa Israeli alafu injili yake ihubiriwe ulimwengu wote? Hiyo maandiko unavaa miwani ya bao uone. Sasa ya pili ni kuongezee, nipe 16:15 Marko.
16:15 inasema hivi,
Marko inasemaje?
akawaambia, nendeni ulimwenguni mote
Akawaambiaje? Kumbe Yesu anatumana watu waende
mote.
ulimwenguni kote, ulimwengu wote, sio Israeli, ulimwengu wote Yesu anatumana. Sasa anatumanaje watu wakahubiri ulimwengu wote wakati yeye ametumwa Israeli? Tunaona kuna maandiko yenye unakubali na mengine unakataa. Sasa tumia maandiko yote. Ukisoma ile ya Israeli, hata hii ya ulimwengu wote usiwache, soma yote, usikuwe na upendeleo ya maandiko. Sasa wakati Yesu amekuwa hapa duniani, sasa waliofuata yeye walikuwa ni watu wa kabila moja la Israeli ama alifuatwa na ulimwengu wote? Hebu nisaidie kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 12:19
Inasema hivi katika 12:19 kitabu ni cha Yohana.
inasemaje? Aha.
Biblia inasema hivi, basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Inasemaje? Basi Mafarisayo walisemezana wao kwa wao, wanaulizana, mwaona kwamba
mwaona kwamba haimfai neno lolote.
haifai neno lolote?
Tazameni, tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Ndio ulimwengu. Kumbe Yesu alifuatwa na, naomba andiko moja, Muhammad alifuatwa na ulimwengu.
Ulimwengu.
Kunyesha mvua ya makunguru, alifuatwa na ulimwengu, ipatikane leo. Biblia imesema wazi ya kwamba Yesu alifuatwa na ulimwengu. Ulimwengu huu uliomfuata ni makabila zote ama ni kabila moja? Nipe Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 9 na 10. Soma hiyo.
Inasema hivi, Waperezi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakreti na Waarabu.
Wapelezi walifuata Yesu, walimfuata Yesu, walifuata Yesu, walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Ndio Misri yote ilifuata Yesu na pande za Arabia. Maliza twende na nani na nani? Sasa Waarabu walikuwa nyuma ya Yesu. Sasa inakuwaje tena utuambia alitumwa kwa Israeli? Waarabu walikuwa wanaenda kwa hiyo injili ya Yesu kufanya nini? Hiyo nafikiri umemeza. Ya pili, ingine ambayo nataka nikuongezee ni hii. Wakati ambapo watu wanamfuata Yesu wanapata faida gani? Kwanza, kitu ya kwanza, Yesu anawahurumia. Hakuna mahali Muhammad amewahi hurumia mtu, hakuna. Lakini Yesu akienda mahali watu wanataka wasaidiwe, Yesu anawahurumia, wanasaidika. Hebu nipe 20:31 hadi 33 Mathayo, alafu niingie kwa Muhammad sasa.
Ndio.
20:31 hadi 33.
Aha.
Kitabu ni cha Mathayo.
Maliza.
Biblia inasema hivi: mkutano wakamkaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Mkutano ndio. Aha. Twende. Aha.
Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Yesu akasimama. Twende.
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Maliza.
Yesu akawahurumia, akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona.
Yesu akafanyaje? Kumbe vipofu walienda kwa Yesu, Yesu akawahurumia, akawaguza macho yao wakapata kuona. Kwa hivyo ninapoambia watu waende kwa Yesu, ninawaambia waende kwa Yesu, maana Yesu anawahurumia. Wacha tutapeleke kipofu kwa Muhammad tuone kama kitahurumiwa ama kitabaki hivyo hivyo. Qur'ani 80 mstari wa kwanza.
81.
Ndio.
Inasema hivi katika 81 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Ndio.
Haya, nimefika mahali hapo.
Aha.
81 Qur'ani.
Ndio.
Inasema
Hey.
sema alikuja mtume paji
Muhammad alikuja paji na akageuza uso.
na kugeuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
Hey. Sasa badala Muhammad ahurumie kipofu, anakuja uso. Sasa utanitoaje kwa Yesu mwenye anahurumia watu unipeleke kwa mtu anakuja uso? Yusufu, hiyo ni hoja. Kuna mahali hapa nimekuambia ati nimeenda kivingine. Ni hoja hiyo. Sasa lingine ambayo ningekuongezea sasa, wakati hebu nipe 2:9 wa Filipi.
2:9.
Wa Filipi.
Inasema hivi katika Wafilipi 2:9.
Yaani jina la Yesu limepita kila jina. Ukilitaja unapata wokovu. Ukiwa mgonjwa unapona. Taja la Muhammad kama unakohoa uone kama utaendelea kukohoa. Soma hiyo.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Ndio. Mungu alimwadhimisha Yesu mno.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Kumbe Yesu amekirimiwa jina lipitalo kila.
kila jina.
Haya, nipe hiyo Matendo ya Mitume 4:11. Ndio naona jina la Yesu linatajwa, kiwete anatembea. Hebu sikia hiyo andiko.
4:11.
Nani ni jina la Muhammad lilitajwa, nani akasaidika dunia hii? Soma hiyo. Ni mambo mengine alifanya yenye hata huwezi sema kwa watu.
Yeye ndiye jiwe lile walilolidharau.
Ndio. 14:11.
14:11.
4:11 Matendo ya Mitume. Ndio hiyo, soma hapo.
4:11.
Ama usome 12.
4:12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awe yeyote.
Katika soma 10, 10, 10 hapo.
10:10, 4:10 inasema hivi: jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
4 10, Ndio. Jueni nyinyi nyote. Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti
ambaye nyinyi mlimsulubisha
ambaye nyinyi mlimsulubisha.
na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama.
Mtu huyu. Kumbe kuna mtu alikuwa kiwete, jina la Yesu likatajwa, huyo mtu akatembea. Watu wanaambiwa kwa jina la Yesu huyu mtu anatembea. Kwa hivyo jina la Yesu lina faida. Hapo hapo 12.
12 inasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Ndio. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu,
Ndio. Walio wewe sema vizuri Israeli.
walilopewa wanadamu, walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo,
Si Israeli. Maliza. Kumbe tumepewa jina la Yesu, wanadamu wanafaa kuokolewa na jina la nani?
la Yesu Kristo.
Sasa nipe Qurani 2:21. Kumbe hata Waislamu wanafaa kuokoka na jina linafaa kuokoa ni jina la Yesu. Sasa tupeleka kwa Muhammad atusaidie na nini sasa? Wakati jina la Yesu ndio tumepewa na ndio linafaa kutuokoa. Soma andiko hiyo.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Enyi watu, maliza. Ili kumbe hata Qur'ani inasema watu wanafaa kufanyeje?
Kuokoka
Na jina linafaa kuokoa watu ni jina la nani?
Yohana 10:28. Sasa niingie nitaje niguzaguze Muhammad dakika 2, alafu nimngoje kwa dakika 10 kule.
10:28.
Aha.
10:28 inasema hivi.
Ndio.
Inasema nami nawapa uzima wa milele,
Kumbe Yesu anawapea watu nini?
uzima wa milele, wala
Maliza. Wala
hatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
hata Basi wote wanaenda kwa Yesu, wako salama na hakuna mtu atapotea, watapata uzima wa milele. Sasa tuende kwa Mtume Muhammad sasa. Muhammad, kitu ya kwanza, hakuna ushahidi wa kutosha Mungu alimtuma, hakuna. Ni mtume ambaye alitengenezwa na watu. Hebu nipe Qurani 4:79. Ni mtume ambaye ametengenezwa na watu. Sasa wale watu wanajigeuza wanakuwa Mungu, wanasema tu walimtuma Muhammad. Soma hiyo.
4:79 kitabu ni cha Qur'ani. Qur'ani inasema hivi: wema uliokufikia
Changamka. Wema uliokufikia Muhammad,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
twende.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Aha. Maliza hapo. Sasa ndio kuna pointi na ndugu yangu Yusufu. Nasi
tumekupeleka kwa watu
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Kumbe kuna yule alifanyaje?
Aliyetuma
Kuna wale walimtuma, Mungu akawa nani?
shahidi,
Kwa hivyo Mungu hakumtuma Muhammad, alikuwa nani?
shahidi Muhammadi.
Kuna wale walimtuma nani? Sasa tumuulize, tuwaulize hao, si Mungu, maana Mungu hajamtuma. Hao walituma Muhammad, walimtuma ubaya, kama vile nilivyosema huyu 28:46 Qur'ani.
28:46 kitabu ni cha Qur'ani.
Wewe unaenda kwa mtume, wewe unatakikana hata kufungwa jela, maana umeenda kwa mtume wa wenyewe. Soma hiyo.
Inasema hivi: wala
Wewe Muhammad haukuwa
haukuwa upande wa milima tulipomnadia Nabii Musa, lakini kutumwa kwako
tulipo, twende. Wewe Muhammad,
ni rehema ya Mola wako ili uwaonye watu wasiojua na mwonyaji.
Kumbe kuna watu ambaye walikuwa hawajajiwa na nini?
Na mwonyaji.
Sasa hawa ambao walikuwa hawajajiwa na muonyaji ni akina nani? Kwa mujibu wa Qur'ani. Nipe 34:44 Qur'ani.
34:44 inasema hivi katika 34:40, wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki wakawa na visoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Qur'ani inasemaje? Wala hawa Waarabu ndio maliza. Kumbe Waarabu walikuwa hawana kitabu na walikuwa hawana mwonyaji, wakatumiwa Muhammad na wakapewa Qur'ani. Sasa huyu Mkikuyu tena ameenda kwa kitabu ya Waarabu na mtume wa Waarabu, na Qur'ani yenyewe inasema Waarabu walikuwa hawana mwonyaji wakapewa Muhammad, walikuwa hawana kitabu wakapewa Qur'ani, na ndio Qur'ani ikateremka kwa Kiarabu. Ukisoma Qur'ani yenyewe inasema imeteremka kwa Kiarabu ili wafahamu. Sasa huyu Mkikuyu atafahamuje Qur'ani? Unaona? Amesema nimeenda mwelekeze wa kamera. Sijui unamufanyaje? Hii kamera yako kwani leo ukienda huko. Sasa ninaingia katika hoja ya kumalizia pale mwishoni. Mtume Muhammad ameambiwa hakuwa upande wa mlima walipomnadia Nabii Musa, wala alitumwa kwao ni Waarabu, si Wakikuyu wala Wagiriama. Mwalimu wangu, sasa naomba niingie katika hadithi moja ya Mtume Muhammad.
Niko
Nichukulie Alulu wal-Marjani, Alulu wal-Marjani, hadithi ya 95 ukurasa wa 51. Hiyo iko chini ama sio? Ama hujaweka? Hujaweka wewe. Sasa kile ambacho leo mimi ningewaambia watu wa Nakuru leo hapa mji wa Bondeni ni kwamba utume wa Muhammad Ni utume ambao una dosari. Kwanza hajatumwa na Mungu. Nitangoja Yusufu akuje kwa dakika zake 10. Alafu baada ya dakika 10 sasa mimi nitarudi sasa nitoe wale walimtuma Muhammad, maana nawajua, nitawatoa leo hapa waliomtuma si Mungu. Acha kuniangalia hapo na huruma, sikuhurumii mimi. Si unasema ati kuna watu wamechukua kamera ati wamesilimu. Kwani nini unaweza kuogopa nini mtu kusilimu? Kama shetani alisilimu, sasa mtu atanitangaza nini? Ati unakuja kunitisha watu wawili wamesilimu. Sasa hiyo ndio nini hiyo? Si wasilimu wakitaka kusilimu, hiyo ni uamuzi wao. Mwalimu wangu,
Niko
sasa huyu Mtume Muhammad ndiye tunayemwangalia. Hebu nipe 46:9 Qur'an.
inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Muhammad asema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui mtakavyofanywa mimi
Yeye mwenyewe hajui vile atakavyofanywa.
wala mtakavyofanywa ninyi.
Unaona, yani anasema fuata mimi at your own risk. Mimi mwenyewe sijui nitafanywaje, na wewe ukinifuata sijui utafanywaje. Yani hana uhakika. Sasa mimi nauliza Mtume Muhammad, wewe habari zako vipi? Unangoja nini wakati watu wanangojea? Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Qurani 10:102.
10:102 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio inasemaje?
Inasema hivi, wanangoja jingine, basi wanangoja jingine inakuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio, twende. Wanangoja siku za adhabu.
Sema basi ngojeni,
Muhammad sema basi ngojeni hiyo siku za adhabu.
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Wanangoja na wao pamoja. Sasa kama Muhammad anangoja siku ya adhabu, anangoja na wanaongoja. Sasa unataka kuniambia mimi nipotee na anangojea siku ya adhabu kama wengine? Sasa nani anangojwa? Nipe 43:61 Qur'an.
Inasema na kwa kweli,
Sasa huwezi kutuambia leo tunamngoja Yesu, wewe uko kaburini, sisi tunangoja Yesu. Alafu niambie nimwache yule ambaye tunangoja, nimfuate yule ambaye ako kaburini. Aya, Yesu inaingia kwa akili kweli? Soma hiyo.
na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama
Anaona mpaka na meno eh? Ndio Yesu yeye ndiye alama, si dalili. Yeye ndiye alama ya kiyama.
kuwa kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka, nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka.
Maliza. Twende. Maliza. Kwa hivyo Yesu huyo ndiyo njia ya kweli tena uzima. Wanadamu wote wafuate Yesu, Muhammad wachana na yeye.